Tatizo la virusi vya korona limekuwa na athari kubwa sana kwenye nafasi za ajira kuliko ilivyohofiwa hapo awali, Umoja wa Mataifa umesema wiki hii na kuonya kwamba hali itakuwa mbaya zaidi katika bara la Amerika. Katika utafiti mpya, shirika la kimataifa la kazi ILO linakadiria kwamba ilipofika katikati ya mwaka, saa za kazi ulimwenguni zilishuka kwa asilimia 14 ukilinganisha na Disemba mwaka jana, ikiwa sawa na kiasi cha ajira za kudumu milioni 400.
The figures that we're publishing today shows
Takwimu ambazo tunazichapisha hivi leo zinaonyesha kwamba kupotea kwa nafasi za ajira ni sawa na ajira za kudumu milioni 400 katika nusu ya kwanza ya mwaka huu, na hii ikiwa ni ongezeko juu ya makadirio ya awali ambayo yalikuwa milioni 305.
Jobs equivalent of 400 million full-time jobs in the first half of the year. And this is a considerable increase over our previous estimate that was at 305 million.
Kwa hiyo mambo yanazidi kuwa mabaya, mzozo wa ajira unazidi kuongezeka.
So things are getting worse. The job crisis is deepening.
Kwa nini iwe hivyo? Kwa sababu tu ya athari ambazo zimesababishwa na janga, bado hatujaondoka katika hali hii.
Why is that? Simply because of the trajectory of the pandemic. We're not through this yet.
Hiyo ni zaidi ya mara mbili ya idadi iliyotabiriwa na Umoja wa Mataifa mwezi Aprili, wakati ilipotarajiwa ingekuwa katika kiwango cha saa za kazi asilimia 6.7 ambazo zingepotea ifikapo mwisho wa kipindi cha pili cha miezi mitatu katika mwaka. Pia iko juu zaidi ya makadirio ya ILO ya mwishoni mwa mwezi Mei, wakati ilipotarajiwa kuwa saa za kazi ambazo zitapotea wakati wa kipindi cha janga ingekuwa ni asilimia 10.7.
It's a gradual trajectory in the upwards direction. It is a continuing process.
Ni mwenendo wa pole pole kuelekea juu, ni utaratibu unaoendelea, lakini nadhani jambo kuu ni vile unavyoenea kijiografia.
But I think the key thing is the geographic spread. We've seen this pandemic go across the world from its origins in Asia and the Pacific, and now hitting particularly hard the Americas, where we see the loss of jobs is the worst On average across the world, there's now 14% reduction in work done.
Tumeona kuwa janga hilo liko kote duniani, kuanzia katika sehemu yake ya asili Asia na Pacific, na hivi sasa linapiga vibaya sana bara la Amerika, ambako tunaona nafasi za ajira zikipotea kwa idadi kubwa kuliko kwingineko duniani. Kwa wastani kote duniani hivi sasa kuna punguzo la asilimia 14 la kazi. Bara la Amerika kiwango kiko katika asilimia 18.3, na hasa Amerika Kusini ambao kiwango ni cha juu mno duniani kikaribia asilimia 20.
ILO imesema kuwa takwimu mpya zimeonyesha kuwa hali ni mbaya sana katika maeneo mengi katika wiki za karibuni, hasa katika nchi zenye uchumi unaoendelea. Ripoti imeelezea kwamba asilimia 93 ya wafanyakazi duniani wanaishi katika nchi ambazo zimeathiriwa na aina fulani ya kufungwa kwa kazi, huku bara la Amerika likikumbwa na masharti makali sana.
But the bad news is the most pessimistic scenario, which would include a second wave that would mean that at the end of this year, from the current loss of 400 jobs, we would still be 40, and the Americas would still be the worst off.
Habari mbaya ni kwamba hali hii inakatisha tamaa, ambayo huenda ikajumuisha na wimbi la pili la janga. Hiyo ina maana kwamba ifikapo mwisho wa mwaka huu, kutoka kiwango cha sasa cha kupoteza ajira, na bara la Amerika bado litakuwa katika hali mbaya zaidi.
The other end.
ILO imetoa uwezekano wa mazingira matatu katika nusu ya pili ya mwaka, lakini Ryder amekiri hatuwezi kuona mazingira ambayo yanaweza kuturejesha pale tulipoanzia mwanzoni mwa mwaka. Patrick Nduwiman, VOA, Washington.